Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi lhadi ila sabili rrashad, wassalatu wassalamu ala khairi libad wa ala alihi wa ashabihi afadili lamjadi, amma ba'd. Leo tunaendelea na kitabu chetu Ashamilu li ahkami siyami wal i'tikafi wa lailatul qadri. Tuko katika ukurasa wa 26 katika almasalatu sadisa, katika kifungu cha sita. Kifungu hicho kinasema kuwa man raa hilala Ramadhan wahda, kwa yule ambaye atakayeona mwezi muandamo mtukufu wa Ramadhani peke yake. Hilo ndilo somo letu la leo. Huyu anaishi peke yake, imeswadifu kuwa hapo anapoishi yuko Muislamu peke yake, au hapo anapoishi yupo na Waislamu, lakini ikatokea ameuona mwezi peke yake, mwezi muandamo wa Ramadhani. Je, hukumu na sheria ya Kiislamu inasemaje kwa mtu huyo? Atafunga peke yake au hukumu ya sheria inasemaje? Ndiyo mlango wa leo. Shekhe anasema kuwa hadhihi almas'ala, mas'ala haya, mambo haya, fi man kana yaskunu wahda, ni katika yule ambaye anaikaa peke yake akauona mwezi, yani anaikaa peke yake, yani Muislamu yuko peke yake, husadifu hiyo ikatokea, na hasa katika watu, katika kutafuta maisha, watu hutoka wakasikia kwamba sehemu fulani, mkoa fulani, kuna ardhi ambayo bado ina rutuba nzuri kwa kulima. Yeye akatoka akaenda sehemu ile kwenda kutafuta maisha, akajikuta yuko Muislamu peke yake katika kile kijiji. Hiyo huwa inatokea sana, na hasa katika mikoa fulani fulani huwa inatokea. Sasa mtu kama vile huyu, Uislamu unasemaje? Hadhihi almas'ala, mas'ala haya au mambo haya, fi man kana yaskunu wahda, ni katika yule ambaye anaikaa peke yake. Sio kwamba anaikaa peke yake, yani kijiji kizima hakuna mtu isipokuwa ni yeye. Sio hivyo. Ni kwa namna ambayo niliyozungumza hiyo ya kwanza dhahiri. Au yaskunu maa nnas, au mtu huyo anakaa pamoja na watu akauona peke yake. Waraa alhilal, na mtu huyo akauona mwezi mwandamo. Walam yukhbir hakima almuslimin, na akawa mtu huyo hakumwelezea, hakumpa habari kadhi wa Waislamu. Kadhi ni mtu mkubwa sana katika jamii ya Kiislamu, Ndiyo hutoa masala yote ya kidini yategemezwa kwake. Kuvunja makaburi ni yeye, kuvunja ndoa ni yeye, yani kufasikhi ndoa ni yeye, na mambo chungu nzima ya kidini. Na hasa ikiwa katika jamii yenyewe ni ya Kiislamu, basi mambo yake ni makubwa mno. Dhahiri, eh? Kwa hiyo walam yukhbir hakima almuslimin, na mtu yule akawa ameuona kweli mwezi mwandamo wa Ramadhani, lakini hakumwelezea kadhi wa Kiislamu. Hutokea mtu hakutaka kwenda kumwambia kadhi wa Kiislamu dhahiri, au akhbarahu, au amemwambia kadhi kwamba mwezi mimi nimeuona, kamwendea kadhi kamwambia. Alivyomwambia kadhi, falam yaqbal shahadatahu, akawa yeye ule ushahidi wake wa kuuona mwezi akawa hakuukubali kadhi. Uislamu umempa kadhi kukubali au kuto kukubali, kwa sababu li'annahu la yaarifuhu. Sababu ya kwanza ikawa kadhi yule hamjui yule aliyeuona mwezi. Ndio inatakiwa mtu ukifika katika mji uende kwa viongozi wa dini ukatoe taarifa kwamba mimi ni Muislamu mwenzenu, uende kwa kadhi ukaripoti, akujue kadhi. Lakini nani ambaye atakaye kwenda kwa kadhi? Kadhi amfahamu, amtambue. Uislamu unasema hivyo, kadhi akutambue, akufahamu. Kwa sababu gani? Ipo siku unaweza kweli mwezi ukawa umeuona, lakini kwa sababu kadhi hakufahamu, ikawa ni vigumu kuthibitisha mwezi ule. Itabidi ufanye nini? Utafunga peke yako au utafanya nini? Sheria itasema. Kwa hiyo si vizuri mtu kufika katika mji ukakaa kimya kimya, au ukasema kuna haja gani bwana ya kwenda kwa kadhi mimi anifahamu, au kwenda kwa kiongozi wa dini mimi anifahamu. Bado wewe umejinjikiwa, wewe hujaufahamu Uislamu. Na kama wewe ni ustadhi, basi ustadhi wako una mushkila. Na kama wewe ni muumini, uumini wako una mushkila. Ni lazima uende kwa viongozi wako wa dini wa kufahamu, kwa sababu kuna mambo ambayo yatahitaji ushahidi, na ushahidi wenyewe huo kwanza ni lazima kadhi akufahamu. Siende pale ukaape tu, wallahi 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 mimi ni Muislamu, si unaona nimevaa na kofia na mtobo huu nao, baba yangu mama yangu ni Muislamu. Hayo hayasaidii kitu. Na ndio huwa tunawaambia watu wawe wenyeji katika Uislamu, sio kuwa wenyeji katika mji. Huwa haisaidii kitu. Dhahiri, eh? Kwa hiyo kadhi yule falam yaqbal, akawa kadhi yule hakukubali shahadatahu, ule ushahidi wake hakukubali, liannahu la yaarifuhu, kwa kuwa yeye yule kadhi hamfahamu. Dhahiri, eh? Au lifisqihi, au kadhi amekataa kuuthibitisha mwezi wake ule aliyouona kwa sababu ya ufasiki wake yule mtu.
Ni fasik. Fasiki ni yule ambaye anayetoka nje ya mipaka ya Mwenyezi Mungu. Shekhe lakini mzinifu, shekhe lakini mfitinishaji, shekhe lakini huna heshima, shekhe lakini mbea, shekhe lakini mwizi, shekhe lakini ukipewa kitu hauna uaminifu, hakifiki. Hata ukipewa uaminifu kwa kitu kidogo, bwana, binti yangu huyu mpeleke Tabora afike salama, nakupa amana hii. Ukifika Nzega unalala naye guest. Hiyo tu, akikugundua kwamba una hilo, basi mwezi wako uliouona anaweza kadhi akakataa kuuthibitisha kwamba hapana. Dhahiri, eh? Au lilihtiyati, au kwa sababu ya kuchukua tahadhari kwamba huu mwezi wa Ramadhani kutoka kwake na kuingia kwake ni lazima watu wapate yaqini, utoke kwa yaqini na uingie kwa yaqini. Yaqini vipi? Uonekane kwa yaqini, watu wafunge, na uonekane kwa yaqini, watu wafungulie. Al-ihtiyat, kuchukua tahadhari. Sio mtu avurumuke tu, anapiga tu mtu simu tu, maana siku hizi kuna simu. Shehe bwana, mimi nimeuona mwezi, kwa hiyo kesho tufunge. Alafu anakata simu. Ukimtafuta simu kazima. Yaani kwa kusema hivi tu na kumpigia simu hii mtu simu, kiongozi yule simu, awatangazie watu kwamba mwezi umeonekana, watu wafunge au waftari. Haiwezekani. Ni lazima al-ihtiyatu iwepo, maana kuna watu huwazogoma watu sana ikifikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miezi mingine yote hakuna matatizo, hakuna nini, lakini Ramadhani ikifika basi ndio utaona simu nyingi. Hata yule alikuwa kupigia simu atakupigia simu, na ukimuuliza wewe unakaa wapi, umeuona mwezi, ehe, umeuona kwa wajihi gani? Ah, shekhe, mbona maswali mengi bwana, mimi nimeuona mwezi bwana. Anakata na simu. Uislamu hauendi hivyo. Mimi nataka nipate ithibati kwamba mwezi umeuona na hapo uko mahala gani? Je, kuna kiongozi hapo au hakuna kiongozi? Au umeuona peke yako au hukuuona peke yako? Lazima mtu adhihirikiwe. Ah, basi bwana, lakini nishavua dhima mimi. Kama watu tungelikuwa tunakwenda kwa vitabu